Ushoga unaoenezwa duniani. Hivi ni vita vikubwa sana, vita ambavyo vishaanza kupata baraka za scholars wa Tanzania tulikuwa tunawategemea, tukiwaheshimu, tukiwakubali kutokana na elimu zao walizokuwa nazo. Scholars hawa au wasomi hawa wanatoa baraka ya mambo. Sasa jambo linaanza kwa scholars, kwa hao wanawazuoni, wasomi, baadaye yanakwenda kwa wanasiasa, yanapata baraka zao kisiasa. Mnaiona dunia inavyokwenda, kwamba lengo madhumuni la kuenea ushoga, wanatakiwa watambuliwe na wanasiasa, watambuliwe kidiplomasia, nchi itambue kwamba ushoga unatakiwa kuwepo katika nchi. Mutambue nyinyi kwamba ushoga una haki yake. Wanasiasa wapate baraka zao. Namshukuru Allah, nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Allah muhifadhi ya Rabbi. Kakataa swala la ushoga kulitambua nchini. Nyinyi mliwahi kusikia kipindi cha nyuma kuna mwanasheria mmoja mkubwa hapa Tanzania akisema kwamba yeye yupo tayari kutetea haki za ushoga. Bahati mbaya, mwanasheria yule ni Muislamu aliyetoka katika mifupa ya Uislamu. Anajua, anasema kwamba dini zote hazikubaliani na ushoga. Uislamu haukubali ushoga, na Ukristo haukubali ushoga, Ubaniani haukubali ushoga na kwengineko. Lakini yeye kasimama kidete kwamba atatetea haki za mashoga. Ndio tunakumbuka kauli moja mashehe wetu walishawahi kusema, tusomesheni watoto wetu katika elimu yenye manufaa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawatokuwa sawa wenye kujua na wasiojua. Quite different, tofauti kubwa. Jambo la ushoga sasa, au jambo lolote likitaka liingie, linakwenda kupata baraka na kusambazwa na vyombo vya habari kwa kutumia waandishi wa habari. Mifano ya mambo yapo katika masala mbalimbali, ukiacha pembeni ushoga. Vyama vingi vya siasa vilivyoasisiwa vilikwenda kwanza kwa scholars, wasomi, na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alivyotaka kuweka jambo sawa la maridhiano ya kisiasa, aliwateua wasomi wakaingia, kikaitwa kitu kinaitwa kikosi kazi. Wasomi maalum waliingizwa mpaka wasomi wa dini. Ushoga umeshapita katika hatua ya kwa wasomi, na baadhi ya wasomi wameeleza kutokuwa na madhara kwa muingiliano wa kinyume cha maumbile, ikiwemo mwanamme kumuingilia mwanamme mwenzake au mwanamme kumuingilia mwanamke katika njia ya kinyume.